Salamia kwa hewa, salamia kwa hewa. Leo nimewaletea viongozi wetu wa Azimio, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, Senator Stewart Madzayo, Senator wa Nairobi Edwin Sifuna, Senator wa Kitui Bwana Wambua na wabunge wengi zaidi. Nafasi hii wacha nimuite MCA asalamie. MCA haraka.
Wana Luanda mupo? Wana Luanda mupo? Vijana wapo? Vijana musilale, lale lale, vijana musilale. Oh, bado mapambano, mapambano, bado mapambano. Bas, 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 bas. Nataka kusema tuko na wakuu wetu hapa. Nataka tuwakaribishe. Mumekaribisha Mheshimiwa Stephen Kalonzo. Mumekaribisha party leader wangu Eugene Wamalwa na Oparanya na Osotsi na Pawaso. Bas, nataka niseme hivi, sisi Luanda, mimi kitu ilinishtua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wakati ilisemekana ukiishi na mwanamke kama bibi yako utoe 2500 kila mwezi. Mnakubali? Mnakubaliana? Sisi tunasema hayo tumekataa. Wanabiashara, nataka niwaambie hivi, nataka kupigia MCA wetu wa Vihiga asante, kwa sababu aliposema ukifungua kinyozi ulipe 4000. Nilipinga hayo maneno na nikasaidiwa na MCA. So walifanya vizuri. Stalls zetu tena wakapeleka juu, nikapinga. Kwa hivyo mimi nasema MCA wetu wa Vihiga wanafanya kazi sawa sawa. Wageni wetu karibu sana, karibu sana. Asante.
Haya, kwa haraka sana, mheshimiwa mmoja hapa, alafu nimuite mbunge wenu Mheshimiwa Maungu. Karo, salamia tu.
Watu wa Luanda mlembe, mlembe bantu ba Luanda, maisha imetufinya haijatufinya, tunahangaika tuhangaiki. Wamama mnaweza nyonyesha watoto, mtatoa wapi maziwa? Tunaomba serikali ya Stephen Kalonzo Musyoka, serikali ya baba, serikali ya Oparanya, serikali ya Eugene Wamalwa washikane, tutoe Ruto State House, baba aingie pale. Asante sana.
Haya, haya. Sasa kwa haraka wacha nimuite Mheshimiwa Power So. Power So. Haya, Power So.
Haya, haya, haya. Leo ni leo, msema kesho ni mwongo, sio? Mbona Mansivo, sio? Mbona Oparanya, sio? Mbona Eugene, sio? Mimi yangu ni moja. Kwanza kabisa niwaalike na niwaambie kwamba wamekaribishwa Luanda, na nitangaze kwamba Luanda sisi hatupendi mchezo, sio? Hivi karibuni nimeona kwamba rais wetu William Ruto amekosa nidhamu kidogo, kwa sababu amepandisha maisha, sio? Hapa Luanda mnajulikana kama ni kwa Pawaso, sio? Mimi nasema kwamba katika maandiko Biblia yanasema kwamba Yesu aliambia Zakayo ashuke juu akuje wapi? Ashuke juu akuje wapi? Natangaza leo kwamba iwapo Rais William Ruto hatasikia, Mimi Dickson Maungu ambaye Pawaso ya Luanda Pawaso, tukate miti anguke chini, sio? Natangaza kwamba leo, halo, mambo ni mawili, mambo ni ngapi? Mambo ni mawili, mambo ni ngapi? Ashuke chini ama tukate miti, sio? Ashuke chini ama tukate nini? Ashuke chini ama nini? Asanteni sana.
Haya, wacha niwataje wabunge ambao wako hapa. Tuko na mheshimiwa wa Matungulu, Mheshimiwa Stephen Mule. Salamia watu kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Haya, ataongea kwa sababu yeye amekuja na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Vijana oye! Vijana oye! Bwana Ruto alituambia akiweka Biblia chini atateremusha maisha ya gharama. Namwambia Bwana Ruto, acha kushikilia Biblia kwa sababu wewe ni muongo. Weka Biblia chini, uelekee Sugoi, utuachie Kenya yetu. Watu wa Rwanda tukae imara na tuhakikishe kwamba tumekomboa Wakenya wote, na vijana tukae ngangari, tuhakikishe tumeokoa nchi yetu. Mwenyezi Mungu abariki Rwanda. Haya, wacha nimuite mheshimiwa wa